Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi shar'a al-hajja tazkiyata al-qulubi wa takfira lidhunubi وتذكيرا بوقوف الناس للحساب أمام علام الغيوب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله اعترافا برسالته وإتباعا لسنته واقتداء بهديه ومنهجه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الفضل والبركات. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, awalan usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, jambo la kwanza nakuhusieni kama mimi ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tufahamu kwamba sasa hivi tuko katika mwezi miongoni mwa miezi mitukufu ile iliyotajwa katika Qur'ani minne, ambayo mitatu ni ile ambayo imefuatana mutawaliyati, na mmoja ni ule ambao umejitenga ambao ni Rajab. Sasa hii mitatu iliyofuatana miongoni mwayo ni huu ambao tunao ambao unaitwa Dhulqaada. Tumetoka na Shawwal, sasa hivi tuko katika Dhulqaada, kwa jina jingine tunaita mfunguo pili. Huu mwezi huu ni miongoni mwa miezi minne mitukufu, Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiwa katika miongoni mwa miezi mitukufu, Dhulqaada ni mwezi ambao watu sasa hivi wanajiandaa kwa ajili ya tokeo kuu ambalo litatokea hapo, ambalo ni ibada kuu ya ibada ya hija, ambayo sasa hivi ndio maandalio yake, watu wanajiandaa kwa ajili ya ibada hiyo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mwezi huu ni miongoni mwa miezi mitukufu ambayo tangu zamani anasema wakanatil arabu fil jahiliya tuharimu hadhihi al-ashhur al-arba'a, tangu wakati wa kijahilia miezi hii walikuwa wanaitukuza: Rajab, Dhulqaada yani mfungo pili, wa Dhulhijja mfungo tatu, wa Muharram ambao Muharram ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu, mfungo nne. Basi walikuwa wanaitukuza wakati wa ujahilia, walikuwa wanaitukuza miezi hii minne. Wakanat al-arabu fil jahiliya tuharrimu hadhihi al-ashhur al-arba'a liadai sha'irata al-hajj, kwa ajili ya kutekeleza yale mashairi. Fakanu qabla al-hajj yuharrimuna dhal-qa'da Kay yatamakkana an-nasu min as-sayr ila al-hajj. Walikuwa kabla ya hija, basi hawa majahilia wakiutukuza mwezi huu wa Dhulqa'da ili lengo lao yatamakkana an-nasu, watu wajiandae vizuri, min as-sayri ila al-hajj, kwa ajili ya kuelekea kwenye ibada hii ya hija. Thumma yuharrimuna dhal-hajja, kisha wakiutukuza mwezi huu wa Dhulhijja ambao punde tutaufikia kwa uwezo wa Allah. Wa fihi manasikahum, ndani yake mwezi huu kulikuwa na ibada zao hizo hizo za kishirikina. Thumma yuharrimuna ba'dahu shahran, kisha wakiutukuza baada ya huo mwezi mwingine, shahran liyaudu ila diyarihim, ili wa kujiandaa kwa ajili ya kurudi katika miji yao. Wa huwa shahrul Muharram, na huo ndio mwezi wa Muharram. Waharamu shahra Rajab fi wasati al-aam liajli ziyarati al-baiti wal a'mar, na pia wakiutukuza mwezi huu wakati wa jahilia, wakiutukuza mwezi huu wa mfungo nne, mwezi wa Rajab. Waharamu shahra Rajab fi wasati al-aam, katikati ya mwaka, liajli ziyarati albaiti, kwa ajili ya kutembelea albaiti, yani alkaaba, wal a'mar, na kwa ajili ya kufanya ibada za umra. Walikuwa wanafanya ibada hizo, lakini katika njia za kishirikina wenye wao. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, miezi hii tangu wakati huo ilikuwa inatukuzwa. Majahilia walikuwa wakiitukuza, lakini katika njia zao ambazo walikuwa wanazijua wao wenye wao. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, sasa hivi ni wakati kwa Waislamu wenyewe kuweza kwanza kuitukuza miezi hii na kujiepusha na yale yote ambayo hayatakiwi kuyatenda katika miezi hii na mengineyo, hasa dhulma na mambo ya muharamati mbalimbali. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, huu ni muda wa kuweza kukumbushana masuala ya ibada ya hija, ambao ukumbusho huu ni matarajio yetu kwamba makhatibu washaendelea kukumbusha, lakini kwa vile tuko katika miezi hii ya kuweza kujiandaa, basi hatuna budi tuendeleani kukumbushana, kufundishana mpaka pale ambapo tutakapofikia, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anasema katika maneno yake matukufu, wa adhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Maneno hayo matukufu Allah tabaraka wa taala alikuwa anamzungumzia au anamneneza mtume wake Muhammad, mtume wake Khalil Ibrahim alayhi salatu wasalam, kuambia kwamba awatangazie watu, waadhin fi nnasi, wape taarifa, watangazie watu bilhaji, kuhusiana na habari hii ya hija, ibada hii ya hija. Yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, watakuja watu, watakuja watu rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Rijala bimaana mutarajilan, mutarajilina, wanakuja hali wanatembea kwa miguu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na kila mmoja atakuja, wengine wamepanda kwenye wanyama ambao katika hali zao zitakuwa zimekondeana kutokana na tabu za safari. Yatina min kulli fajjin amiq, watakuja kutoka katika maeneo mbalimbali, njia mbalimbali. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo ni maamrisho ya Allah tabaraka wa taala tangu wakati huo wa Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam mpaka kufikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada hiyo inatekelezwa, ambayo ibada hiyo inatekelezwa katika mwezi huu wa Dhulhijja, mfungo tatu, wengine wanaita shahrul udha al-adhiya, mwezi wa kuchinja. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, i'lamu, tambueni kwamba anna faridhata alhaji, ibada hii ya hija, wajibu huu wa hija, hiya ruknul khamis, ni katika zile nguzo tano za Kiislamu, nayo ibada ya hija ni miongoni mwa zile nguzo tano za Kiislamu. Min arkani lislam yajibu alaina jami'an an naqifa waqfatan litaarafa ala fadaili lhaji, ni lazima juu yetu tusimame kidete kuweza kufahamishana katika fadaili lhaji, fadhila za hija. Kwa yule ambaye amebahatika kupata uwezo, basi jambo hili asiliachie, akaweza kuelekea katika mambo mengine ya ulimwengu. Watu wanajenga majumba mengi, lakini ibada ya hija inamshinda. Watu wanajenga majumba mengi, lakini ibada ya zaka inamshinda. Hiyo ndiyo tatizo, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu.
Kwa hivyo tufahamishane fadhaili alhaji wa fawaidihi, na faida zake, wa adabihi, na hishma zake, adabu zake hija. Wadhalika fi khilali aljulusi baina yaday muallimi albashariya, na hayo yote yatapatikana katika majlisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ustadhi linsaniya wasmai ahadithihi nabawiyya, na kusikiliza hadithi zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhujjajun wal ummarun wafdullahi azza wa jalla in sa'altumuhu atahum wa in tastaghfiruhu ghafara lahum wa in da'u istajib lahum wa in shafa'u shuffi'u. Haya ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rawahu al-Bazzari wa Ibn Hibban wa Ibn Majah. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya, alhujjajun, mahujaji, wal ummarun, na wale ambao ni wenye kwenda kufanya amali za umra au wengine huwa wanachanganya. Wote hawa wanasema wafdullah, au ni wageni. Huo ni ugeni wa Allah azza wa jalla. Insaaluhu, wakati wanapomuomba yeye Allah tabaraka taala, basi atahum. Ndio maneno ya Mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hizo ndio fadhaili za hija. Wale waliobahatika basi wakimuomba Allah atahum, anawapa. Wa in tastaghfiruhu, na wakimtaka msamaha basi ghafara lahum. Hakuna jambo kubwa kuliko kusamehewa na Allah katika makosa ambayo mtu kayafanya. Wa in da'uhu, na kama watamuomba, istajib lahum au istujiba lahum, na kama watamuomba basi istujiba lahum, Allah atawapokelea maombi yao au wito wao. Tamko hili linakuja kuomba, kuita. Wa in shafa'u, na kama wataomba uombezi Allah awasamehe, basi shufiu, Allahu watasamehewa, shufiu, watasamehewa. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hadhihi min fadhaili alhajj, hizi ndio miongoni mwa fadhaili za hija kwa wale ambao wamebahatika. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, fadhaili nyingine za waliobahatika kwenda hija, Allah na sisi aturuzuku. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man hajja albaita walam yarfuthu walam yafsuqu rajaa ka yaumin waladathu ummuhu. Ni hadithi maarufu, kila siku zinakumbushwa, lakini vizuri tukumbushane ili zisisahaulike katika nyoyo, sababu binadamu ni mwingi wa kusahau. Kwa hiyo wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kuhiji walam yarfuthu walam yafsuqu, yani hajachanganya mambo ya maovu, kifupi maneno machafu, dhulma na mengineyo, akawa kayepuka nayo hayo, basi rajaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atarejea mtu huyu kayaumin waladatuhu ummuhu, kama siku ambayo kazaliwa na mama yake. Bimaana ni kwamba hana doa, hana dhambi hata moja. Ndiyo siku mtu anapozaliwa na mama. Wazee wetu wanapotuzaa hakuna doa, huna dhambi mpaka tena ifike ila hadi taklif. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba mambo matatu basi huondoshwa, au watu wa aina tatu huondoshwa, ile kalamu haiandikwi kama ni makosa. Mojawapo ni mtoto mpaka anapokuwa anakuwa yuko safi. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa hivyo miongoni mwa fadhaili za hija ni kwamba mtu anaporudi kama kajiepusha na dhulma na mengineyo, ingawa kuna baadhi wanakwenda kujitakasa, lakini wakirudi mambo yanakuwa hapo pale pale. Wanaudhu billahi min dhalika. Allah awajalie wenzetu waliobahatika pia awafutie makosa yao na wasirejee tena yale ambayo yaliwafika. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ayuhal muslimun, amma min fadaili lhaji maghfiratu dhunubi wa takfiru sayiati. Miongoni mwa fadhaili za hija ni kusamehewa madhambi na kufutiwa makosa mbalimbali, mtu anasamehewa.
Wa min fadaili lhaji aidan izalatu lfawariqi baina almuslimina liannahum ummatan wahida, liannahum ummatun wahida la fadlu baina alarabi ala alajam. Miongoni mwa fadhaili za hija basi ni kuondoshwa tofauti baina ya Waislamu, kwamba wao Waislamu wote ni umma mmoja, hakuna ubora baina ya Waarabu na wasiokuwa Waarabu, wala hakuna ubora baina ya mtu mweupe na mweusi, wala hakuna ubora wala ghaniyin ala alfaqir, wala hakuna ubora kuhusiana na fakiri na aliyekuwa ni tajiri. Hinama yuharrimuna binuskin wahidin, kiasi ambacho yuhrimuna binuskin wahidin fi ziyin wahidin wayatajihuna ila baitin wahidin, wanashikamana katika ibada, lakini pia wanaelekea wayatajihuna ila baitin wahid, wote wanaelekea katika nyumba moja. Wa fi sabili almaqasidi sharifa min alimani wa taqwa wa taarufi walhabbi wa tasamuhi walakhai. Walihadha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laysa lilhajjati almabruran thawabun illa aljanna. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hayo yote asema fi sabili almaqasidi asharifa, na makusudio na njia makusudio yaliyokuwa ni matukufu, min alimani wa taqwa, katika imani na uchamungu, wa taarufun, ni miongoni mwa kuwa na imani na uchamungu na kuweza kufahamiana, walhabi na kupendana, watasamuhu na kusameheana, walakhai na kuunga udugu. Walihadha, na kwa ajili hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, zote hizi ni miongoni mwa fadhaili za hija. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa lilhajja almabrura thawabun illa aljanna, hakuna hija mabrur isipokuwa ni thawabu ila aljanna, ni kulipwa malipo yake kupewa pepo tu. Na hija mabruru tu ni ile ambayo mtu katakaswa, yani kaepukana na dhulma na maovu na kila kitu, hiyo ndio inaitwa hija mabrur. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tushikamane katika kutekeleza ibada hii ya hija. Kwa yule ambaye kajaliwa kafikia kiwango, uwezo anao, basi asilenge malengo mengine ya ulimwengu. Jambo la kwanza alifikirie hili la kwenda kutekeleza ibada hii, ibada ya hija. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na sisi pia atupe uwezo kwenda kutekeleza ibada hii ya hija. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, na kuhusieni tena kwa mara nyingine kama mimi ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukiendelea kukumbushana kuhusiana na ibada yetu hii ya hija. Anna Aisha ummul mu'minin, kutoka kwa mama Aisha, mama wa waumini, radhiallahu anha, radha Allah ziwe juu yake mama huyu, annaha qalat, mama Aisha alisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, Nara aljihada afdalu alamal afala nujahidu? Qala la, lakinna afdalu aljihadi hajju mabrurun. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mama Aisha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nara aljihada, tunaona hii jihadi afdalul amal, kupigana jihadi ni katika amali bora zaidi. Afala nujahidu, si tupigane? Kwa nini hatupigani? Qala, Mtume akamjibu, la, hapana, lakini afdalul jihad, bora ya jihadi, akasema hajju mabrurun, ni hija mabrurun. Hayo ndiyo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomjibu Mama Aisha. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameipokea Imam Bukhari. Wal hajju al-mabrur, wakaifasiri wal hajju al-mabrur, nini hija mabrur? Wal hajju al-mabrur, hija mabrur, huwa alladhi ya'ti bihi al-muslim, ni yule ambayo anakuja nayo kwa hija hiyo Muislam, wafqan li sunnati rasulillahi. Hija mabrur ni ile anayoitekeleza Muislam iliyokuwa imekwenda sambamba na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo hija mabrur. Si watu wanajifanyia tu wakirudi hakuna mabadiliko, ni kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile alivyotuelekeza katika amali hii ya hija, kuanzia mwanzo pale, ima kuhirimia na kumaliza shaairi zote halafu kurudi. Hiyo ndiyo hija mabrur, ni ile ambayo anasema alladhi ya'ti bihi almuslim wafqan li sunnati rasulillah, iliyokuwa imekwenda sambamba na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alamatu kauni alhaji mabruran, na ili uone alama ya mwenye kuhiji kwamba hii hija yake ni mabrur, basi an yatahawala almuslimu ba'da hajjatin min alhasani ila alahsan, ili umuone kwamba huyu kweli ile hija mabrur imefanya kazi, muangalie katika alama zake ni zipi. Basi anasema an yatahawala almuslim, ni kubadilika, kugeuka muislam baada hajihi, baada ya hija yake aliyokwenda, min alhasani, kutoka katika ule uzuri wema aliyofanya, ila alahsani, akabadilika zaidi. Yani kama alikuwa ni mwema, basi unamuona amezidi kweli, ile hali yake kabadilika, hata kitena maskara anaporudi hija. Lakini kama mtu kaenda hija akarudi, ukiona mazingira yake ni yale yale, hija mabururu haipo. Wanaudhu billahi min dhalika, Allah atuepushe na sifa hizo, tuzipate zile hija mabrur. Pia wa mina sayyi ila alhasani, na kutoka kwa wale ambao walikuwa labda wametaalaki na maovu, akasema jamani, sasa naenda kustaghfir, naenda kumwomba Allah anisamehe. Basi alama yake kwamba huyu kafanikiwa katika hija mabrur, mina sayyi ila alhasani, ni kutoka kujingoa katika maovu yale, katika dhulma zile, akaelekea katika wema. Anaporudi ukajua kwamba huyu mtu kabadilika. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie ibada zetu hizi, lakini pia tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala wale ambao tayari Allah ameshawaruzuku na kujiandaa, awapeleke safari hii salama, akubalie amali zao na arudishe salama. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ishfi mardana wa marda al-muslimin. Allahumma yassir umurana wastur uyubana washfi mardana wa marda al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma sallim al-hujjaj wal ummar ila baytika al-haram وزائرين قبر نبيك محمد الرسول عليه الصلاة والسلام وسائر المسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.